Majina naitwa Ana Alphonse Hosea, ni mkazi wa mtaa wa Nkende Shuleni, pia ni afisa mtendaji kata ya Sabasaba. Leo asubuhi niliwatuma watoto wangu kuja kuteka maji kwa ajili ya kumwagilia bustani. Ilikuwa kama mida ya saa 12:30 hivi asubuhi. Baada ya watoto kutoka hapo wakaniambiaje, mama, tumeona kama kuna mtu vile pale lamboni. Mimi nikawaambia mna uhakika? Wakaniambia kweli kabisa, lakini tunaona kama nini, kama kisogo hizi sehemu za nyuma nywele. Nikamwambia kuna watu, wakasema hapana, kuna baba mmoja tulikuwa tunateka naye maji, ila tukamwambia yule baba akasema mbona kama sio mtu. Basi baadaye yule baba akasema basi tusubiri watu ili tufanyaje, tuhakiki kama kweli ni nani, ni mtu. Basi baadaye ya watoto kuniambia hivyo, kweli nilitoka ndani nikaja nikakuta kama kuna watu watatu hivi majirani zangu. Baada ya kufika pale bado tunashangaa na watu wengine wakaendelea kuja. Sasa kwa kweli hata mimi nilipofika mwanzoni sikuamini kama ni mtu, kwa sababu alikuwa yani yuko ni kifudifudi, ni sehemu tu ya kisogo, lakini baadaye kuna pembeni kwa kuna watu wengine wanateka maji. Kadri watu wakiteka maji, yule mwili ulikuwa unaenda unazunguka ile sehemu, ndio baadaye nikaona sehemu ya nini, ya sikio. Basi nikamwambia yule jirani zangu ngoja tumpigie simu mwenyekiti, wakaniambia umeshampigia simu mwenyekiti. Kweli baada ya muda sio mrefu mwenyekiti akafika na watu wakaendelea kuja sehemu hiyo. Basi watu wakajidhihirisha kwamba ni mtu. Kuna kijana mmoja ndio akasema ngoja, akaingia mle kwenda kuangalia, kweli akathibitisha ni mtu. Baada ya hapo mwenyekiti akawa amepiga simu polisi kuwataarifu tukio hili. Kwa hiyo matukio haya yanavyoonekana hayafanywi na wakazi wa eneo hili. Haya matukio yanaonekana yanafanywa maeneo mengine, lakini hapa wamefanya ni kama sehemu ya kuja kufanyaje, kuwa wanawatupa watu. Ni swala zima la ulinzi ni letu sote sisi kama jamii, lakini tusiwaachie polisi peke yake. Polisi wenyewe tu hawataweza. Ni sisi jamii tuwape ushirikiano na kuunda vikosi vya ulinzi shirikishi tukishirikiana na polisi wenyewe, lakini kwa kuachia polisi kweli ni mzigo mzito, na tunaambiwa amani ya Tarime tutaileta sisi wenyewe wana Tarime, sio polisi.
Kwa majina mimi naitwa James Kamadi Nyangai, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kimusi, mtaa ulioko kata ya Sabasaba. Leo asubuhi majira ya saa 1 kuna watu huwa wanawahi kuchota maji katika lambo hili. Sasa walipokuja wamekuta maiti ikiwa inaelea juu. Kwa hiyo juhudi tulizozifanya ni kwamba baada ya kuja na mimi pia nikushuhudia tukio hilo, nilichokifanya ni kwamba tumewapa polisi taarifa na pia tumeweka vijana wameweza kutoa mwili kuja kwa pembeni. Kwa hiyo hatua tunazoendelea nazo ni kwamba watu waweze kutambua mwili wa marehemu, na hadi sasa hakuna mtu yeyote aliyeweza kutambua mwili huo.
Kwa jina naitwa Charles Kisege, mwenyekiti wa mtaa wa Nkende Shuleni, ambapo hili lambo lipo, hili lambo robo tatu liko Nkende Shuleni na robo iko mtaa wa Kimusi. Hili ni tukio la pili kutokea katika hili lambo. Tukio la kwanza lilitokea hapa, mwananchi mmoja akauawa ambaye ni bodaboda. Wananchi tukaja tukamtoa tukabaini hilo tukio, lakini hili pia ni tukio la pili ambapo huyu amepatikana amefia huko, na inaonekana alipigwa na kitu cha ncha kali, maana kuna majeraha yanaonekana na akatupwa humo. Sasa hatuwezi kujua ni kina nani waliomtupa, lakini sio kwamba labda ni watu wanatoka mbali, na maana inaonekana ni watu ambao wameshafanya hivyo vitu nani matukio wamezoea, maana hili inaonekana sasa ndio umeona ni sehemu ya ni kweli ulinzi shirikishi tutaufanya, lakini pia na ukitaka kuangalia katika wilaya yetu ya Tarime ni kanda maalum ya polisi. Polisi wapo wengi sana katika nani wilaya ya Tarime. Kwa mfano ile eneo liko karibu na barabara, polisi wangelikuwa naweka doria kuanzia kwenye ubao hapa mpaka kule juu, ingelikuwa hata yenyewe inasaidia. Pamoja na kwamba polisi shirikishi tutafanya, lakini mimi nitoe wito kwa jeshi la polisi wawe makini katika matukio haya.
Na kwa majina naitwa Isinta Magia Chambili aka Tokumanyota. Mimi ni mkazi wa eneo hili ambao tumepata hii maiti kwenye hili rambo. Hili rambo limekuwa ni tatizo sana. Limekuwa ni tatizo sana. Rai yangu kwa serikali, sababu serikali lazima ilinde mali za wananchi. Kama hawataweka uzio halmashauri, basi hili rambo lifukiwe. Sasa
Mimi naitwa Perazia Samuel au Mama Chomeko. Ni mwenyekiti na ni mkazi wa kitongoji cha Chomeko. Lakini jamani, hili rambo linatusaidia sana kwa mahitaji mbalimbali, kunywesha mifugo, kufua, ujenzi. Na kiangazi kinapokuwa kikali zaidi, watu wanatumia haya maji hata kwa kunywa. Lakini sasa hivi ndio kimekuwa kituo cha mauaji. Leo huyu ni mtu wa pili tunashuhudia anatolewa humo. Inasikitisha. Tena vijana wadogo jamani, wanauawa, wanarushwa humo, nguvu kazi ya taifa. Yaani inasikitisha kabisa. Sasa tunaomba serikali basi tupatiwe mabomba au tuchimbiwe visima virefu.
Ambavyo vitamudu kutosheleza maji katika eneo letu hili. Basi hili rambo lifukiwe.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Maro Kegoro, mwenyekiti wa waendesha bodaboda wilaya ya Tarime. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari Francis pamoja na Mama Chanja kwa kufika ofisini kwetu. Ndio tunaanza na imani kwa baada ya miezi mitatu minne hivi Mungu atakuwa amejalia ofisi yetu itakuwa imepanuka. Karibuni sana. Lakini awali ya yote niseme tu nimepokea tukio ambalo linakushtukiza na linakushangaza. Kuna mtu ameuawa ametupwa kwenye mako pale Lamboni, lakini inasemekana kwamba ni bodaboda na mpaka sasa sisi hatuwezi kuamini kama ni bodaboda kwa sababu hatujamfahamu. Kwa mimi niombe tu kwamba tuendelee kusaidiana kupeleleza ili tujue kama ni bodaboda basi tuweze kushiriki. Lakini awali ya yote nisikitike sana kwa sababu bodaboda wangu walikuwa kiuawa, walikuwa kifariki mara kwa mara. Hivi jana mwingine aligongwa na gari na tunaandaa taratibu za kwenda kumzika kesho nyumbani kwao. Lakini vile vile nishangae sana na niombe serikali sasa hili lione kwa macho mawili. Ikibidi sasa kama kuna uwezekano ile lambo kuna muhimu wa kufunga kwa sababu watu wamefia pale wengi sana. Kwa hiyo kuna uwezekano kama inawezekana serikali itufungie ile lambo isiweze kutupotezea watu wetu.